Government.
Nao viongozi wa kisiasa na wale wa kijamii katika eneo la Madogo kwenye kaunti ya Tana River wameitaka jamii kutohusisha ukabila kwenye visa vya uhalifu vinavyoendelea kushuhudiwa kwenye eneo hilo. Kauli yake inajiri baada ya mtu mmoja kuuliwa wakati wa kisa cha wizi na mwingine ambaye aliuliwa majira ya asubuhi. Wafanyabiashara nao wanakadiria hasara kubwa kutokana na idadi ndogo ya wateja ambao wanalazimika kurejea nyumbani mapema badala ya kushambuliwa. Akizungumza na wanahabari, mwakilishi wa wadi ya Madogo Juma aliwataka wakazi kutohusisha wahalifu hao na kabila wala koo za jamii za eneo hilo.
Mtoto wake analala wapi? Mchana hajui mtoto wake anashinda wapi. Mtoto akifika class 8 ama
Tembea usiku na mchana, wanafanya biashara usiku na mchana bila uoga.
Naona hii.
Kijana aliuliwa Ibrahim ni mkora ndio aliua yeye, si kabila aliua yeye. Na pia yule mwingine alikufa hapo live ni wakora waliua yeye. So mimi nasema tu kitengo ya serikali wachukue mikakati ya kushika hao vijana ambayo wanafanya uhalifu kama hiyo, na naamini kwamba wale kitengo ya security ambayo iko hapa wako bidii sana kupata wale watu ambayo wamehusika hiyo mauaji.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ametoa onyo kwa maafisa